Ujue kuna vitu vinahuzunisha lakini vinachekesha sana. Leo kama una msongo wa mawazo, una frustration, una hasira, huna pa kuzipeleka au kufurahisha moyo wako, usimwangalie Mr. Bean, usiwaangalie Chekatu wala Joti. Sikiliza mahubiri ya ufufuo na uzima kwa Askofu Gwajima. Lakini sasa nataka tuulizane maswali hapa. Aliyekuwa kwenye baraza la mawaziri ni huyo mama au pepo wake? Na hilo pepo lituambie ni waziri wa nini, na kama ni huyo dada atuambie ni waziri wa mapepo, ni waziri wa majini au wa mizuka. Hebu msikizeni Askofu Gwajima alafu tukubaliane hapa. Yule dada ni pepo, ni waziri wa mapepo, waziri wa majini. Yaani kama una hasira usimsikilize Mr. Bean leo, usimtazame Chekatu. Leo sikiliza mahubiri ya ufufuo na uzima kwa Askofu Gwajima. Kuna pepo lilikuwa baraza la mawaziri. Pepo lilikuwa kwenye baraza la mawaziri wanamjadili Gwajima. Nchi kiboko, hii nchi na watu, hii mapepo ya nchi hii kiboko, mapepo ya nchi hii yanaingia mpaka baraza la mawaziri. Ya Mungu, je, hebu msikilizeni hapo.
Namrudisha tena. Unaitwa nani umesema?
Kaskazia.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye kikao la baraza la mawaziri.
Umetoka kwenye kikao sasa hivi?
Ndio.
Mnafanya nini?
Tunakujadili wewe.
Wahenga wana misemo mingi sana. Wahenga walisema shehe akikosea atuulaumu Uislamu, bali tutamhukumu shehe kwa makosa yake. Alikadhalika mchungaji akikosea hatutolihukumu kanisa, tutamwambia mchungaji umekosea. Sasa mimi nataka niwakumbusheni tuwe makini na hizi sanaa na hizi abla kadabla. Gwajima alikuja hapa mwanzo kabisa na mfufua Amina Chifupa ji tumesahau. Akaja hapa, ninamfuta Bashite katika ulimwengu wa siasa, ninamfuta Bashite katika uongozi. Shi kafutika yeye, mwamba tunaye. Sasa hii ya leo ndio kali kabisa, hii ya leo kali. Pepo la kanisani kwa Gwajima limeshiriki baraza la mawaziri. Pepo, yani mtu ana mapepo. Yale mapepo yameshiriki baraza la mawaziri, alafu yale mapepo yakaja kumpa taarifa Gwajima, baraza la mawaziri limekaa linakujadili Gwajima. Lakini pepo hilo alijasikia baraza la mawaziri likijadili maendeleo ya Watanzania. Namfuta Bashite katika ulimwengu wa siasa. Ji kafutika yeye, mwamba tunaye, tunatamba naye. Ila Gwaji Boy mkono bounce kiboko sana. Saluti kwako Gwaji Boy.